Mtazamaji wa PHD TV popote pale ulipo, ukiwa unatufuatilia kupitia katika mitandao ya kijamii tunaimaanisha YouTube, enda pale uandike neno PHD Media TV na subscribe pale chini. Naitwa Jacques Joakim. Kwa siku ya leo tutapiga interview 1 2 3 na katibu hamasa wa UVCCM wilaya ya Karagwe Bwana Mugisha, ambaye ataweza kujitambulisha majina yake, lakini tutazungumzia miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Wao kama UVCCM wamejipangaje? Karibu uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana Mugisha.
Nikushukuru sana ndugu mtangazaji. Majina yangu naitwa Mwalimu Mugisha Timotheo, ni katibu wa hamasa wa UVCCM wilaya ya Karagwe.
Asante sana. Tunaelekea miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nyinyi kama UVCCM wilaya ya Karagwe umejipangaje? Lakini utatupa kile ambacho umekiandaa kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 25.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi kama ulivyojaribu kusema ni kweli kabisa kwamba tutakuwa na maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya miaka 45 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambayo pia kama vijana tunatakiwa kushiriki kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, jeshi la chama na jeuri ya chama, tunatakiwa kushiriki maadhimisho haya ya baba yetu kuzaliwa na kuwepo.
Ndio.
Na leo hii tunajivunia kuwepo kwa Chama cha Mapinduzi kwa kweli.
Sawa.
Na naweza nikasema kwamba maadhimisho haya kwa upande wa jumuiya tutaanza tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 hapa wilayani, lakini maadhimisho haya yataanza katika ngazi ya matawi, kwa maana tarehe 17 matawi yote yatatakiwa kufanya maadhimisho hayo kwenye ngazi ya wilaya yetu ya Karagwe, na matawi hayo yote yatakuwa yakisimamiwa na ngazi ya kata, yaani viongozi wa kata wa chama na jumuiya watakuwa wakisimamia maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi kwenye matawi yao.
Ndio.
Na baada ya hapo ratiba itaendelea tarehe 18, ambako sasa tarehe 18 ngazi ya kata watakusanya taarifa kutoka matawini juu ya yale maadhimisho yaliyofanyika.
Ndio.
Taarifa zote zitaunganishwa na kupelekwa kwenye kata kutoka matawini.
Sawa.
Tarehe 19 matawi watatuma taarifa ya pamoja kutoka kwenye kata sasa kwenda wilayani. Na maana kata wataandaa taarifa ya pamoja kutokana na matawi walivyopokea taarifa zile, na watapeleka sasa zile taarifa wilayani, ambako sasa tarehe 19 watawasilisha hizo taarifa.
Ndio.
Na kuanzia tarehe 20 sasa tutakuwa tukijiandaa ngazi ya wilaya. Na kwa ya leo, kwa maana ya mwaka huu tunakwenda zaidi sisi kimtindo mwingine tunakwenda kuadhimisha miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa vijana wilaya ya Karagwe kwa mtindo wa makambi. Tutakuwa na kambi la vijana litakaloanza tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2022 mpaka tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kambi la vijana litafanyika katika kata ya Kamagambo kwenye tawi la Kafunjo. Vijana wote ambao nitawataja wenye sifa zinazostahiki watahitajika sasa kushiriki kambi hilo moja kwa moja ambalo litaanza tarehe 21 na litahitimishwa tarehe 24, ambako tarehe 24 siku ya kuhitimisha yenyewe kutakuwepo na wageni mbalimbali kutoka ngazi ya mkoa. Atakuwepo katibu wa CCM wa mkoa ambaye kwa kweli ndiye mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ya vijana, lakini pia atakuwepo katibu wa itikadi na uenezi mkoa wa Kagera, atakuwepo kaimu katibu wa umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Kagera na wageni wengine wa kiwilaya wengi watakuwepo. Kwa hiyo kambi hilo litafanyika tarehe kwanza tarehe 21 kama nilivyosema mpaka tarehe 24, na muda wa kuripoti kambini ni saa 3 kamili asubuhi tarehe 21 mpaka saa 6 kamili siku hiyo ya tarehe 21. Tunawaalika vijana wote wenye makundi ambayo nitataja hapo mbele waweze kushiriki moja kwa moja katika kambi hili maalum kabisa juu ya kile ambacho tunakwenda kukifanya kwa maana kusherekea miaka 45 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mtangazaji, labda niseme maadhimisho ya mwaka huu zaidi yatajikita katika shughuli zifuatazo.
Ndio.
Shughuli namba moja itakuwa ni kuhamasisha wanachama kulipa ada zao na kutafuta wanachama wapya kwa chama na jumuiya zake, pamoja na kuwasajili kielektroniki. Utakumbuka tunaendelea na zoezi la kusajili kielektroniki. Kwa hiyo maadhimisho haya tunawataka viongozi wa UVCCM popote pale walipo, kwenye matawi yote, kwenye kata zote na kwenye wilaya nzima kwa ujumla, kwamba tutajikita zaidi katika kuwatafuta wanachama na kuingiza wanachama wengi wapya, lakini pia kuwasajili, kuhamasisha wanachama wetu kujisajili kielektroniki, yani zile kadi za elektroniki, na ambapo sasa huduma hiyo inaendelea kutolewa kwenye wilaya nzima ya Karagwe.
Ndio.
Lakini pia kutakuwepo na kutoa elimu ya sensa na kuhamasisha wanachama na wananchi kushiriki kamilifu kwenye sensa ya mwaka 2022. Takumbuka kwamba tunakaribia kuingia kwenye sensa ya watu na makazi ambayo serikali itaiendesha. Kwa hiyo maadhimisho haya yatajikita zaidi katika kuhamasisha watu kushiriki na kuona umuhimu wa kushiriki katika kuhesabiwa ili sasa serikali yetu iweze sasa kutuhudumiwa inavyopaswa. Lakini jambo la tatu, kutakuwa na kutembelea na kukagua miradi ya chama na jumuiya zake pamoja na kuanzisha miradi mipya na kuhakikisha miradi hiyo inafuatiliwa, inatafutiwa hati na kulipa kodi za ardhi na majengo. Iko miradi mbalimbali inaanzishwa. Kwa mfano, tulishaweka mpango wa kuwa na kila tawi, kila kata kuwa na ardhi na kuwekeza na kuweka miundombinu tofauti tofauti ambayo itaiwezesha sasa jumuiya kujitegemea. Sasa tutakuwa na shughuli ya kuhamasisha hilo, lakini pia na kulifuatilia hilo kama linafanyika kwa weledi mzuri. Jambo jingine itakuwa ni kusimamia na kuendeleza ujenzi, ukarabati wa ofisi, nyumba za watumishi wa chama na jumuiya zake. Wakati huo kuhamasisha utoaji wa michango ya hiari kwa chama na jumuiya zake kwa kuzingatia kanuni za fedha na mali za chama. Hiyo ni moja kati ya shughuli itakayofanyika katika maadhimisho ya miaka 45 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini tutakuwa na tunafanya mafunzo ya wanachama pamoja na viongozi na watumishi wa chama na jumuiya zake kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa chama na jumuiya zake. Kumbuka kwamba mwaka huu tunalo zoezi la uchaguzi wa chama na jumuiya zake. Kwa hiyo tutakuwa tuki katika maadhimisho haya viongozi pamoja na washiriki wote tutakuwa na shughuli ya kuhamasisha watu kujitokeza kugombea, lakini pia kutoa elimu namna ambavyo uchaguzi wetu utakuwa, ukizingatia kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna demokrasia na tunakwenda na demokrasia haswa.
Ndio.
Lakini jambo jingine tutakuwa na kuhakikisha madaftari ya wanachama kwa lengo la kila shina, tawi, kata, wilaya na mkoa kuwa na takwimu sahihi za wanachama walio kwenye maeneo yao. Zoezi hili litasaidia kupata takwimu sahihi za wanachama wa CCM na jumuiya zake. Kumbe tutakuwa pia na muda mzuri sana wa kufuatilia madaftari ya wanachama, takwimu sahihi za wanachama. Tunatamani tunapokwenda siku ya zoezi la uchaguzi la mwaka huu tuwe tunajua tunao wanachama wangapi, tunao wana CCM wangapi na wangapi wamejiandikisha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tutafanya zoezi hili la kuhakiki madaftari ya wanachama kwa shina, tawi, kata, wilaya mpaka mkoa. Lakini shughuli nyingine itakuwa ni kufanya tukio moja la kijamii kama utoaji wa huduma za afya, kupanda miti, kufanya usafi, kushiriki ujenzi wa madarasa, zahanati na kadhalika. Na mimi unakumbuka mtangazaji kwamba sasa hivi serikali imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa ambavyo vinaendelea, lakini pia iko miradi mbalimbali kwenye matawi yetu, kwenye kata zetu. Huko pia tutakwenda kushiriki. Kwa hiyo niwaombe wanapoanza kuadhimisha maadhimisho haya tarehe 17 kwenye matawi yote, sasa viongozi wazingatie haya kwamba ni vizuri zaidi wakashiriki katika moja ya tukio la kijamii ambalo linapatikana katika maeneo hayo kama nilivyotaja, aidha ni kupanda miti, kufanya usafi, kushiriki ujenzi wa madarasa, zahanati na kadhalika kwenye miradi ambayo inatuzunguka na vile wao wanavyoona inafaa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nafikiri hilo ni la msingi na nafikiri utakuwa nimejieleza vizuri kidogo.
Asante na amini tumemsikiliza katibu hamasa wa UVCCM wilaya ya Karagwe Bwana Mugisha Timitheo ambaye anajitambulisha hapo awali mwalimu. Sawa, tukitoka kule tumeelewa miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi CCM inaenda kuadhimishwa, lakini miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi CCM UVCCM wilaya ya Karagwe imejipanga kufanya mchakato huo. Tukitoka huko ndugu Mugisha, tumeona mbunge wa jimbo la Karagwe Bwana Innocent Lugha Bashungwa amekuwa akifanya kazi za serikali, amekuwa ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, lakini wizara hiyo ikawa imemenywa kipande kidogo kutoka, ikatolewa habari na ikabaki wizara ya utamaduni, sanaa na michezo. Baada ya si muda muda Waziri Bashungwa akapata wizara ya TAMISEMI. Wewe kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini wewe ukiwa ni katibu hamasa, una lipi la kumwambia Innocent Lugha Bashungwa?
Asante sana ndugu mtangazaji, kabla sijajibu swali lako nitoe kauli mbiu ya maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa CCM.
Sawa.
Kabla sijajibu swali lako, kimsingi swali lako linaweza likawa linajikita zaidi kwenye kauli mbiu ya mwaka huu.
Kwenye kauli mbiu, sawa.
Kwa kweli kauli yetu mbiu ya mwaka 2022 ni CCM imara inaanza na mimi, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. CCM imara inaanza na mimi, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Mtangazaji, swali lako nimeelewa vizuri na kimsingi naweza nikasema kwamba Karagwe tunaye mbunge.
Ndio.
Yani hii naitoa moyoni kama kiongozi, lakini pia kama katibu wa hamasa kwamba Karagwe tunaye mbunge. Na kama tunaye mbunge ndio maana unaona sasa hata vyombo kwa maana ya rais anamwamini sana na anaweza kumkabidhi wizara nyeti za namna hiyo. Unaona amekuwa akiwekewa akipelekwa kwenye wizara kubwa kubwa na anafanya vizuri.
Ndio.
Mimi naomba nimpongeze kwanza kwa kazi yake kubwa na kwa kuteuliwa na kwa kuaminiwa. Kuaminiwa kwake Mheshimiwa Bashungwa ni kuaminiwa kwa wanakaragwe wote.
Ndio.
Na niendelee kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwaamini wanakaragwe na kuwakabidhi majukumu mazito mazito. Kumwamini Mheshimiwa Bashungwa ni kuamini wanakaragwe. Niendelee kumpongeza na naomba nimuombe Mheshimiwa Bashungwa achape kazi kweli kweli. Sisi tuko nyuma yake siku zote, tunamuunga mkono na tutaendelea kuwa kwake. Na si yeye peke yake bali pia na rais wetu Samia Suluhu Hassan, tuko nyuma yake. Alipo mama, vijana tuko nyuma yake. Asante.
Asante sana. Na kingine cha kuongezea, tumemwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anazidi kwenda mbele na sasa hivi yuko katika mwezi wa 8 au mwezi wa 9 akifanya kazi ya maendeleo. Hivi vyumba vya madarasa ambazo ni pesa za Uviko 19, nyinyi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM?
Kwa kweli mimi niombe niseme jambo la msingi sana kwamba wanakaragwe wote tuwe makini na baadhi ya watu wasioipenda serikali yetu, wasioipenda nchi yetu.
Ndio.
Tumeona upigwaji wa hatua kubwa sana. Mimi katika historia yangu binafsi naweza kusema ni mara ya kwanza kabisa nashuhudia ujenzi wa madarasa ya kisasa na bora sana ambayo mwananchi hajapigwa virungu, mwananchi hajapigwa viboko.
Ndio.
Leo hii majengo yanajengwa vizuri, majengo yako vizuri na wanafunzi wote. Unaweza ukaona kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kwa weredi mkubwa sana, anafanya kazi kwa nguvu sana. Malengo yake makubwa ni kuwaletea maendeleo ya Tanzania. Watu wote walikuwa wanapata chaguo la kwanza, chaguo la pili, chaguo la tatu. Sasa hivi ni chaguo moja, wote shuleni na wanajifunza kwa wakati. Mimi ni mwalimu by profession. Naweza kumpongeza katika hili. Tulikuwa tunapata shida mashuleni. Unakwenda shule, mtoto anaripoti huyu au wengine hawajaripoti, uje urudie tena huku mwanzo, inakuwa tabu. Lakini kwa kitendo chake cha kujenga madarasa kipindi hicho kwa fedha za Uviko 19, ambao kwa kweli mimi nampongeza, na kama kasi akiendelea nayo, mambo mazuri tuendelee kuyategemea Watanzania, tutegemee Tanzania mpya na yenye nguvu na kasi kubwa.
Asante. Miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ni chama tawala tangu enzi na enzi. Wananchi wategemee nini miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, ambapo huku tunamuona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Naomba niwahakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi kipo imara siku zote. Nia ya Chama cha Mapinduzi, kama jina Chama cha Mapinduzi, ni kuleta mapinduzi ya kisiasa, mapinduzi ya kiutamaduni na mapinduzi ya kiuchumi kwa wananchi wake. Na ndio maana unaona leo hii majengo, miundombinu mbalimbali inajengwa, barabara, utasikia miradi mikubwa, reli za kisasa, vituo vya kufua umeme vikubwa sana vinajengwa, vyumba vya madarasa vinajengwa, watumishi wanaajiriwa. Malengo makubwa ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba inasimamia uletoaji wa maendeleo kwa wananchi kupitia ilani yake ya uchaguzi ambayo ilinadiwa kwa wananchi na wakaikubali. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wanachama na wananchi wote kwa ujumla kutulia na Chama cha Mapinduzi. Kiko imara siku zote kuhakikisha kwamba kinamletea Mtanzania maendeleo. Miaka 45 ya uhuru hii, baada ya hapo wananchi wategemee kasi kubwa, wategemee nguvu kubwa ya maendeleo ambayo itakuwa inakuja kwao, na naamini kila Mtanzania atakubali kuendelea kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na niwaombe vijana wenzangu, tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi, na yeyote yule katika miaka hii na katika sherehe hizi anayetaka kujiunga aje ajiunge, muda ndo huu, wakati ndo huu sasa. Vijana tusibaki nyuma, tuje tuingie ndani ya Chama cha Mapinduzi, tuchukue kadi za Chama cha Mapinduzi, kadi za umoja wa vijana, tushirikiane, tukijenge chama, lakini tulijenge taifa letu.
Asante. Na ni vigezo vipi ambavyo vinamfanya kijana aweze kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM? Kwa sababu kuna wale ambao wanaelewa kwamba mimi naenda moja kwa moja katika Chama cha Mapinduzi na sajiliwa moja kwa moja, lakini kuna mwingine ambaye hajui aanzie wapi na aishie wapi. Ili waweze kujiunga wafanye njia ipi?
Asante sana. Kujiunga ndani ya Chama cha Mapinduzi si kazi kubwa, ni kazi rahisi sana. Au ndani ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ni kazi rahisi sana. Kijana yeyote mahali popote alipo aende moja kwa moja kwa katibu wake wa tawi wa umoja wa vijana. Akifika pale ataeleza nia yake ya kuhitaji kujiunga na Chama cha Mapinduzi pamoja na umoja wa vijana. Atapatiwa maelekezo yote, atapatiwa kila utaratibu unaotakiwa kuhakikisha kwamba anajiunga, na watamsaidia kuhakikisha kwamba anajiunga na Chama cha Mapinduzi. Na niwaombe makatibu wetu wote.
Wa UVCCM kila tawi, lakini pia makatibu wote wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Karagwe. Watu wanapokuja wapokee vizuri na hakikisha kwamba wanapatia utaratibu mzuri, hakikisha kwamba wanajiunga na chama chetu, chama pendwa na chama cha Watanzania.
Asante. Lipi la kumalizia katika la kuwashauri vijana wenzako ambao wapo Chama cha Mapinduzi, ambao tunajitambulisha kwamba sisi ni UVCCM?
Asante sana. Labda wakati na shauri hilo niombe kuzungumza jambo moja. Kwanza, kwenye kambi letu ambayo inafanyika tarehe 21 mpaka tarehe 24, watakaoshiriki ni wajumbe wote wa baraza la Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Karagwe, lakini pia watashiriki wale wote ambao ni wajumbe wa kamati za utekelezaji kwenye kata za Kiruruma, kata Kamagambo, kata Bweranyange, kata Nyabionza, Kibondo, Kamagambo, pamoja na kata ya Nyakakika na Nyakabanga na kata nyingine ambazo zinaweza kuja moja kwa moja pale Kamagambo.
Ndio.
Kama wajumbe kwanza utekelezaji wote wanaalikwa kufika kwenye kambi letu. Na niwaombe sana vijana wenzangu wa maeneo hayo na maeneo mengine tushiriki zaidi kuhakikisha kwamba tunashiriki kambi hilo ambalo litatupatia mafunzo, madarasa ya itikadi na vitu vingine ambavyo vitatuimarisha zaidi katika kuwa viongozi, lakini pia kuwa wanachama bora wa Chama cha Mapinduzi. Na niwashauri wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ya Karagwe kwamba tunapotembea tutembee kifua mbele. CCM inatupenda, CCM iko na sisi siku zote. Kama unavyoona siku hizi maslahi ya vijana yameendelea kuboreka. Kuna mikopo ya 10% za halmashauri zimetengwa kwa ajili ya vijana, lakini pia kuna fursa tofauti tofauti ambazo zinatokea na nyingi sana ambazo Tanzania, amini serikali yetu na chama chetu zinazitengeneza kwa ajili ya vijana. Umeona leo hii serikali inawaamini vijana. Vijana walio wengi wameajiriwa katika maeneo mbalimbali, wamepewa nyadhifa za uongozi kama unavyoona Mheshimiwa Bashungwa kubwa. Hii yote ni kuhakikisha kwamba serikali yetu na chama chetu kinaamini katika vijana. Hivyo niwaombe vijana tujione imara na tujione tuko vizuri, tutembee kifua mbele tukiwa tunajinadi na Chama cha Mapinduzi. Asante.
Asante sana, na hayo yote tumeyasikia. Ungekutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, neno lako la kwanza kumwambia, ungemwambia kitu gani?
Jambo la kwanza ni pongezi. Ningempongeza kutuamini Wanakaragwe.
Ndio.
Ningempongeza kutuamini vijana kupitia kwa Mheshimiwa Bashungwa.
Sawa.
Kwa kweli hili jambo la kwanza, na singemwambia tu na kupongeza, ningepata nafasi hata ya kumkumbatia kidogo, ningemkumbatia kumuonyesha kama naweza kumpongeza zaidi.
Asante sana mtazamaji wa PHD Media TV, tulikuwa tunapiga stori 1 2 3 kuelekea miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini katibu hamasa UVCCM wilaya Karagwe Bwana Mugisha akawa amezungumza mambo mengi kuhusiana na miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi itaazimishwa katika kata ya Kamagambo tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Naitwa Jacques Joakim, endelea kusubscribe katika chaneli yetu ya PHD Media.